Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati ananituma kuja kumwakilisha alisisitiza niliseme ni hili kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alipenda kufikisha ujumbe wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuhusu chaguzi zinazokuja mwaka 2019 na hata zile za mwaka 2020. Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ametoa mwongozo kwamba wananchi wafanye chaguzi hizi kwa amani, lakini pia wananchi wachague viongozi waadilifu, wachague viongozi waaminifu, viongozi wachapakazi kwa mustakabali mwema wa maisha yetu. Huo ndio ujumbe wa Mheshimiwa Rais na ndio ujumbe ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu alipenda niufikishe hapa kwetu siku ya leo, kwamba kwanza tuhamasishe amani iendelee kudumu, lakini pia tuhamasishe wananchi wanapoenda kushiriki kwenye chaguzi zinazokuja, basi wachague viongozi kwa misingi ya uaminifu, uadilifu na uchapakazi, na kwamba hizo ndio katika nguzo ambazo zitatuwezesha kupata maendeleo tunayoyatarajia katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Sasa napenda kuunganisha ujumbe huu wa Mheshimiwa Rais na ukweli kwamba rushwa ikiwepo kwenye uchaguzi itatukosesha viongozi wazuri. Kama kukiwa na rushwa, hakutokuwa na haki. Hatutoweza kupata viongozi wazuri kama haki isipotendeka kwenye chaguzi. Sababu kama na kiongozi anataka kugombea ni mzuri, lakini ana uwezo wa chini wa kifedha, na kama vigezo ambavyo vinatufanya sisi wapiga kura tuchague kiongozi basi ni ametuachaje? Maana yake tutamwacha kiongozi mzuri ambaye ni mwadilifu, ni mwaminifu na ni mchapakazi katika zile sifa ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizisisitiza kwamba tuchague viongozi kwazo. Maana yake tutaambulia kuchagua kiongozi ambaye ametuacha vizuri. Kuna uwezekano mkubwa tuna changamoto katika maisha yetu. Inawezekana siku hiyo umeamka hujui utakula nini, una michango ya watoto ya shule, mahitaji yao binafsi, umechanganyikiwa hivi hujielewi, lakini ndio siku ambayo unapaswa ukafanye maamuzi ya kupiga kura yako kuweka kiongozi madarakani katika mtaa wako ama katika kijiji chako. Anatokea mgombea anagawa 5,000 5,000. Mheshimiwa Isaya alikuwa anataka kusema ni nauli. Akigawa hizo nauli ama chakula cha 5,000 5,000 kukuwezesha uende kwenye kituo kupiga kura, alafu kuna mwingine ambaye hawezi kutoa hiyo nauli ama chakula, kwa vyovyote vile unaweza ukashawishika kumuunga mkono huyu ambaye amekupa chochote. Binadamu ni waungwana katika uasili wetu. Mtu ambaye amekujali na wewe utamjali. Wazungu wanasema you scratch my back, I scratch yours. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba umpe kura yako ambaye amekuwezesha walau kidogo, kakupunguzia mzigo wa matatizo siku hiyo. Lakini hebu tujiulize, kuna siku 365 katika kila mwaka, na kabla ya uchaguzi mwingine kutakuwa kuna miaka 5. Kwa hivyo ni siku 365 mara 5. Hiyo pesa uliopewa leo, siku unayoenda kufanya maamuzi ya kuweka uongozi madarakani, shilingi 5,000 pengine ikakusaidia kutatua mzigo wa matatizo ulionayo kichwani kwa siku hiyo. Je, hizi siku 364 Jumlisha zile 365 mara 4. Ni nani anakubebea mzigo wako? Ni nani anayekusaidia? Sababu uongozi, sisi wanasiasa tunapewa kwa malengo ya kudumisha amani, upendo na mshikamano kwenye jamii. Tunapewa kwa malengo ya kutatua changamoto zinazoisibu jamii tunayoishi, kwamba sisi ni wawakilishi tu wa wenzetu katika hii jamii ambayo tunaishi. Kwa hivyo tunamchagua Mheshimiwa Rais miongoni mwa Watanzania takriban milioni 60 ili ajaribu kutumia akili zake, nguvu zake na mfumo tutakaomwekea kutatua changamoto zinazotusibu. Kwamba tunalima, tunahitaji barabara, tutoe mazao yetu huko mashambani kwetu tuyapeleke kwenye soko, ili wengine ambao hawalimi wanafanya shughuli nyingine wanunue, sisi tupate pesa na wao wapate mahitaji ya chakula. Kwa hivyo sasa tunayemchagua kuwa rais wa nchi yetu ana jukumu la kutusaidia sisi sote tutimize ndoto zetu. Hivi jiulize, tuna changamoto ngapi katika maisha yetu ya kila siku kama jamii? Sisi wenyewe tulishe matumbo yetu na familia zetu, tuhakikishe kuna paa la nyumba usiku tunapoenda kulala, tuhakikishe tunapata huduma za afya, tuhakikishe tuna mavazi tunapotaka kutoka ndani ya nyumba zetu, mavazi yenye kuleta heshima kama ambavyo tumetoka sote hapa tumevaa vizuri, tuna staha, tuna heshima kama binadamu. Tuna hayo mahitaji ya muhimu, na hakuna mtu atakayeweza kuyatatua hayo zaidi yako we mwenyewe. Kwamba anakuja mbunge, mgombea ubunge kama mimi hapa, naenda huko kijijini kwetu, naenda kuwaomba kura wazee wangu na mama zangu, alafu nawaambia nawapa leo shilingi 10,000 ili wanipe kura. Kuna mwingine hana uwezo wa kutoa 10,000, pengine ni kiongozi mzuri zaidi yangu, basi wanichague mimi kwa kigezo cha kutoa 10,000 wamwache yule mwingine. Hapana, sio haki, kwa sababu 10,000 nitakayoitoa haitoweza kutatua changamoto za watu zaidi ya 500,000 ninaowakilisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndivyo hivyo hivyo kwa mwenyekiti wa mtaa tunaoishi, ndivyo hivyo hivyo kwa diwani wa kata tunayoishi, kwamba akitoa ile 5,000, 10,000 ama 20,000 ama 50,000, hata atoe 100,000, haitoweza kumaliza shida tulizonazo katika maisha yetu. Haitoweza kujenga barabara, haitoweza kujenga zahanati, haitoweza kutusaidia kununua shati na kaptura kwa ajili ya watoto wetu kuvaa sare kwenda shule, haitotusaidia kujenga nyumba nzuri, haitotusaidia kula chakula siku zote 365 za mwaka kwa miaka 5. Kwa hivyo, kwa vyovyote vile, kwa mtu mwenye akili timamu, anayejielewa, anaipenda jamii anayoishi, anaipenda nchi yake, huwezi kuchagua kiongozi kwa msingi kwamba amekuacha vizuri, amekupa chochote. Hapana. Kwa hivyo, mbali na kwamba rushwa ni adui wa haki, kwamba rushwa itamtweza yule ambaye hana uwezo wa kutoa, itamsononesha na kumnyanyasa yule ambaye hana uwezo wa kutoa, lakini pia rushwa haileti tija yoyote ile kwenye maisha yetu. Haiwezi kuleta tija kwenye maisha, kwa sababu tunachagua kiongozi ambaye atatuongoza kwa kipindi cha miaka 5. Na pesa anayokupa, hakuna mtu atakayeweza kukupa pesa kila siku. Kwa hivyo vigezo vya kuchagua kiongozi mzuri kwenye jamii tunayoishi haviwezi kuwa ametuachaje. Ni lazima tumtathmini, tuone kwamba kwanza anaakisi staha na hadhi ya sisi kama wanajamii, yeye kama binadamu tu, kama mwananchi mwenzetu.
Lakini pia ni lazima tuone kwamba anabeba malengo makubwa ya jamii, kwamba anabeba shida zetu, lakini lazima tumtathmini na tuone kwamba ana walau ana mikakati ya namna ya kuzipatia ufumbuzi. Na kinaweza ikatokea kingine ambacho pengine Mheshimiwa Isaya hakipendi sana, kwamba anatoka kwenye chama ambacho kina mfumo wa kupata wagombea wazuri, kina mfumo wa kuandaa wagombea wazuri, kinatoa haki sawa kwa wagombea wote wanaojitokeza. Kwa maana hiyo tunakuwa tuna uhakika kama chama chake kimemleta kwetu, basi pengine huyu ni mtu safi, kwamba walau kapita kwenye mchujo fulani hivi wa kidemokrasia na chama chake kimemthibitisha kwamba anafaa, basi unaweza ukamfikiria mgombea wa aina hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, ujumbe huu ambao nimepewa niulete kwenu ninaunganisha na haya niliyosema kwamba ili tuwe na amani katika nchi yetu ni lazima kuwe na haki, lakini pia ni lazima na sisi kama wananchi tutimize wajibu wetu, maana hakuna haki ikatolewa bila kuwa na wajibu, kwamba serikali mlioiweka madarakani itaweka uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Uchaguzi utatangazwa, miundombinu ya kufanya uchaguzi itawekwa, na kila mmoja atapewa haki ya kugombea nafasi anayotaka, na uchaguzi utakuwa huru na haki. Lakini sasa wajibu wetu sisi kama wanajamii ni mambo kama haya, kwamba tuhamasishane, tusichague viongozi kwa vigezo ambavyo sio sahihi, vigezo kama rushwa.